Hivi.
Hiki mimi sitambui.
Ina maana mimi mbaya. Sikuvutii.
Lakini dadangu ni makopo tu.
Makopo tu.
Mimi nimeumbwa kwa ajili ya mtu mwingine mama.
Kuanzia leo futa namba yangu.
Dada yako nilimrudisha kijijini kwa sababu hizi hizi za kipumbavu za kuendekeza mapenzi.
Naomba uniachie mkono wangu.
Yaani unaleta ududu mbele ya wadudu. Situngi shanga sizungushi dela. Eti nitamwambia kaka.
Pole sana wewe kipofu na mjinga wa mapenzi.
Nimejua.
Dada yako nilimrudisha kijijini kwa sababu hizi hizi za kipumbavu za kuendekeza mapenzi. Na wewe na umri wako huo huo tayari ushajiingiza kwenye mahusiano. Hivi nyinyi wadogo zangu mna matatizo gani? Nimekutoa kijijini, nimekuleta mjini ili nikupeleke chuo cha ufundi, lakini umekuwa fundi wa mapenzi. Bro, unijui sikujui, lakini huyu mimi ni mdogo wangu. Nitakuja nifanye kitu kibaya hapa mtaani wanione mimi na tabia mbaya au nina roho mbaya. Naomba kaa mbali na mdogo wangu. Kaa mbali na mdogo wangu. Nitakuja nikuharibie. Wewe nyumbani. Ongoza njia. Oh. Achana na mdogo wangu.
Vipi tena jamani hapa? Eh? Nyie ndio wezi wenyewe sio? Una bahati ya maji sio ya moto. Ningekubabua wewe leo. Hapo unafanya nini?
Dadangu, mimi naokota tu hayo makopo.
Unaokota makopo hapa? Tulikwambia sisi hapa tunaokotesha watu makopo. Umezunguka kokote, umevuka hadi ua visamvu unaingia huku kuokotea si makopo kwetu.
Lakini dadangu ni makopo tu.
Ngoja kwanza nihesabu nguo. Jamani, nyie ndio wezi wenyewe. Kila siku hapa tunapoteza vyombo vyetu. Vibakuli tukisahau kibarazani vinabebwa. Vijiko tukisahau vinabebwa. Tukiuliza muokota makopo yule. Kwa nini mnatufanyia mambo kama hayo leo? Sasa nimekufuma shoga yangu. Una lolote?
Mimi sio mwizi dadangu.
Wewe ni mwizi, ungekuwa sio mwizi usingekuja kuinama hapa. Eh? Uone hapa vimehifadhiwa hivyo vimewekwa pembeni.
Tunu. Huyu ni mwanamke mwenzio, kupaswa kumfanyia hivi. Umemwagia maji, umemchafua. Ulipaswa kumwomba msamaha, unamwitia mwizi kweli? Unachokifanya sio kizuri. Sio, unaelewa? Sio vizuri.
Babu wewe, tabia zako tunazijua. Ushaona tena mwanamke huyo tena unataka ujiongeze. Ah, jaribu bahati.
Pole sana.
Asante.
Naitwa Gambo.
Naitwa Kendi.
Ushaloa tayari. Ni vyema ungetafuta sehemu kakaa ukatulia. Nguo zako zikishakauka, zile nitaendelea na kazi.
Hamna shida.
Msamehe tu. Ubinadamu kazi. Si unajua kila mtu ameumbwa na aiba yake. Kwa hiyo tunaishi nao.
Hamna kakangu, usijali. Asante.
Nisikize nikwambie, mazoea ya kipuzi sitaki. Halafu kingine, uniheshimu ni kuheshimu. Na hivyo unavyoendelea kunifatafata, nitakuja nimwambie kaka. Na nikishamwambia, nadhani unamjua vizuri.
Ah, Salma. He? Oya, mimi mwenyewe itikeli alafu unaletea itikeli. Yaani unaleta ududu mbele ya wadudu. Situngi shanga sizungushi dera. Eti nitamwambia kaka. Kakako mchumba, afu wewe mwenyewe mchumba, afu nitawafanyia mambo ya chumbani chumbani. Tungi shanga. Mtoto 2003. Kamindeo.
Kwa mimi mchumba, si ndio hivyo?
Yaani brother, umesikia?
Na utungi nini?
Yaani nilikuwa namwambia masuala ya madrasa. Sasa tusiseme masuala ya madrasa.
Wewe naye acha utoto.
Na
Utakuwa lini jamani? Njoo. Ai, vipi?
Shalom shalom.
Utakuwa lini ndugu yangu?
Mi bado mtoto.
Sasa sikia, nataka nikupe kazi. Unajua kutumia smartphone?
Umejuaje?
Ndio maana nimekuuliza.
Ah, ndiyo najua.
Umeona hii simu?
Ndiyo.
Hii ni simu ya gharama na ni ya thamani sana.
Ndiyo.
Kuna sehemu nataka kwenda. Wewe kazi yako ni moja tu, unanipiga picha.
Ah, ya kukupiga picha.
Kuna sehemu nataka niende, wewe utakuja nyuma yangu.
Ah, yani kinyume nyume, maanake nakufuata hivi.
Sina maana hiyo. Yaani uje, alafu hii simu nitakapokukabidhi unanipiga picha.
Ah, nakupiga wewe picha.
Lakini hakikisha uonekane.
Zingatia maokoto.
Pesa sio shida.
Imani.
Si unanijua mimi zangu. Shika sasa. Ukifika pale unanipiga picha ila usionekane. Unapiga picha afu ukija baadaye mimi nitakulipa. Sasa sio shida. Mimi natangulia. Sawa, asikuone mtu, hakikisha hauonekani. Ina maana yote ninayokufanyia bado unipendi Shava, na unihitaji kabisa.
Tunu, nimeshakwambia tokea mwanzo, siwezi kuwa na wewe.
Lakini Shava, mimi nakupenda sana na unalijua hilo.
Mbona wanaume wapo wengi tu wa kuwa nao na sio mimi?
Basi basi Shava, ina maana mimi ni mbaya, sikuvutii eh? Kwani mimi nina kasoro gani
Wewe ni mwanamke mrembo sana na una kila sababu ya kupendwa na mwanaume yoyote yule, na sio mimi. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya mtu mwingine mama. Why mimi? Siwezi kuwa na wewe. Utabaki kuwa rafiki yangu tu kama tulivyokuwa mwanzo.
Shava? Lakini mimi nakupenda sana na unajua hilo.
Kimwili, shida nini tena? Kuna nini? Unajua unapolia hivyo unanipa wasiwasi sana.
Shava. Shava. Unaona eh?
Unaona sasa? Si wewe kabisa huyo au sio wewe? Niambie basi kama sio wewe. Mimi nilikwambia huwezi kunificha kitu chochote. Unaona sasa?
Lakini mpenzi wangu kimwili, hiki mimi sitambui.
Ni uongo wakati nakuona wewe kabisa hapa. Uongo gani huo? Sasa Shafa, ninachokuambia, kuanzia leo usinijue nisikujue, na usije ukanifuatilia kwa kitu chochote.
Kimwili.
Umejuaje hapa? Na unatoka wapi? Mbona usiku sana? Kuna nini? Saa 8 saa hizi. Hebu niambie kuna nini? Kendi, hebu naomba uniambie ukweli. Umetoka wapi saa hizi? Ni usiku sana, alafu mimi na wewe nadhani tumekutana mara moja tu peke yake.
Sidhani kama ulikuwa unapajua hapa kwangu. Umepajuaje? Hebu niambie, kuna nini? Okay. Hebu kaa chini. Kendi, mimi nadhani huna cha kusema, si ndio? Mimi ngoja nikuache upumzike kwanza, alafu tutazungumza kesho. Utalala hapa, alafu mimi nitalala pale.
Ah, tajiri umepoa tajiri.
Sina baya, niambie.
How are you?
Fine, vipi?
Shalom, shalom.
Vipi mzigo wangu wa jana? Maana sikuuona kabisa.
Ah, afu nimekumbuka bosi. Hapa ndo nilikuwa nimekuja nimekuletea material. Uyaone bosi. Mengine nimemkuta huko nikampa. Amelia. Nimefanya kama ulivyotaka, imagine. Kumbe na wewe tajiri waga unateswa na mapenzi.
Hebu nipe picha zangu bwana, acha masiala.
Ah. Chaizi hapa. Ona unavolia.
Kazi nzuri sana, yani ulikuwa makini wewe.
Umejuaje?
Sinaona hapa kazi. Haya, simu yangu iko
Naam.
Simu yangu iko wapi?
Da, maskini. Simu imepotea.
Ah, siwezi kukuelewa. Nilikwambiaje jana?
Naam.
Jana nilikwambiaje kuhusu simu?
Maskini. Ah, simu hii hapa bosi. Simu hii hapa. Ila bosi, zingatia maokoto.
Maokoto mimi na wewe nitakucheki baadaye.
Au tumalizane.
Tumalizane kivipi sasa?
Mwenzio na ugwadu.
Wewe una wazimu nini wewe? Una ugwadu? Nipe kwanza hiyo simu mara moja. Sawa, naomba kwanza hiyo simu.
Haya kama usikii.
Mimi nimekwambia wewe nitakucheki baadaye. Kila kitu tutamalizana baadaye. Unataka nini sasa? Masiala yako kwenye ukweli siku nyingine utakuja kuharibu kazi.
Umejuaje? Da.
Kwanza nikupe pole sana kwa changamoto iliyotokea jana.
Asante.
Lakini natamani sana kujua ilikuwaje hadi vibaka wakawa wanakufukuza jana usiku. Au unapenda kuzurura sana? Ilikuwa usiku sana. Na mji wetu hujakaa vizuri sana kwa ajili ya kutembea usiku. Na hii ni kwa sababu tumezungukwa na vibaka wengi sana. Ni kutokana na vijana wengi hawana kazi.
Hapana kakaangu. Mimi sikuwa hata nazurura. Sema ile nyumba ni makazi yangu, huwa najiegesha tangia nimefika hapa mjini.
Unamaanisha wewe sio mwenyeji hapa mjini?
Ndiyo, mimi ni mgeni. Na hata mwezi sijafikisha tangia nimefika hapa mjini.
Pole sana. Na hiyo nyumba ambayo unajiegesha Ni nyumba uliokabidhiwa na mtu ama unaishi tu hata majirani hawatambui kwamba unaishi hapo?
Ile nyumba bado haijaisha, ila najitafuta, nikipata pesa nitaenda kupanga chumba.
Pole sana, lakini sidhani kama mfumo wa maisha ni rafiki kwako, kwa sababu ikiwa unaishi sehemu ambayo hata majirani hawatambui kwamba unaishi, wewe ni binadamu, kuna malazi. Ukiachana na tukio ambalo limetokea jana, kutaka kufukuzwa, sijui kubakwa, sijui kufanya nini, kufanya ukatili, kuna malazi, kuna kuugua. Umewahi kufikiria hilo? Ikitokea umeugua usiku, hakuna mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni changamoto kubwa kwako. Anyway, mimi nilikuwa na wazo hapa, ninaishi peke yangu na mimi sio mkaaji sana. Mara nyingi wanatoka, naweza nikatoka siku 2, siku 3, 4 nikarudi, lakini pia mara chache naweza nikatoka hata mwezi pia. Kwa hiyo kama hautojali, mimi ningependa uishi hapa.
Nitashukuru sana kakaangu. Siwezi kupinga, hata hivyo utakuwa umenisaidia sana. Mungu akujalie.
Ya, itapendeza kwa sababu sidhani kama ukiendelea kuishi huko itakuwa salama, lakini ukiwa hapa utaishi mpaka pale utakapopata pesa kwa ajili ya kujikimu wewe mwenyewe, kwenda kulipia chumba, kufanya hivi. Mi sina kitu kikubwa sana cha kukusaidia, ila kidogo ambacho tutapata tutashare wote.
Nitashukuru sana kakaangu.
Okay, sawa. Kuna gesi na kuna unga kidogo, tutaongeza. Utapika kwa sababu wewe ni mwanamke. Mara nyingi mimi mwanaume sipiki. Karibu sana.
Asante.
Shapa. Shapa. Ina maana hata salamu hutaki kunisalimia siku hizi Shapa?
Hapana, sikuwa nimekuona tu.
Ni kweli mimi sijaumbwa kwa ajili yako, lakini hata salamu tu inatosha. Nimemisi kuja nyumbani kwako nikusaidie kazi. Au wewe hujamisi mimi nije nyumbani kwako nikusaidie kuosha vyombo, kufua, kuchotea maji, kufagia kama zamani?
Usijali, kazi zangu naziweza mwenyewe. Unaweza ukaendelea tu na mambo yako mengine.
Shapa. Au kimwili ipo nyumbani kwako ndio maana hutaki nije? Au kimwili ipo nyumbani kwako ndio maana hutaki nije?
Mpenzi wangu kimwili. Hiki mimi sitambui.
We vipi?
Kwani hutaki wageni siku hizi mndani?
Kwani wewe nilikwambiaje?
Shava. Lakini Shava.
Sikiliza nikwambie tu. Sitaki ujinga wako. Nimeshagundua tayari uchafu ni wa kwako.
Uchafu. Huu ni uchafu. Alafu mbona hukuniambia kama umenipiga picha nzuri?
Tunu, toka ndani kwangu.
Kwani siku hizi umepatwa na nini?
Siku hizi hatuelewani, sio? Unataka kunipanda kichwani sasa. Aya, toka ndani kwangu.
Una matatizo ya akili?
Siku hizi hatuelewani, sio?
Yule kimwili wako kashaanza kukuroga siku hizi. Hadi marafiki zako sasa unaanza kutufukuza hadi ndani kwenu.
Toka.
Kwani wewe una nini?
Toka. Toka. Kimwili, naomba unisikilize Kimwili, Kimwili. Kimwili, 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 samahani. Naomba unisikilize Kimwili kidogo, naomba unisikilize. Kimwili mpenzi wangu, naomba unisikilize hata kidogo tu.
Sitaki Shava, sitaki. Nikusikiza nini?
Lakini yule ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako kivipi? Rafiki yako kivipi? Yaani rafiki yako unadili kutoka naye chumbani kwako kweli? Hivi unapenda kuniona mimi sana ni mjinga eti? Unapenda kuniona mimi ni mjinga?
Yaani mimi sielewi chochote. Yule amekuja tu pale na unamuona anaondoka pale. Yule ni rafiki yangu, sielewi chochote kile kipenzi. Mimi nakupenda.
Hunipendi, hunipendi, yani hunipendi kwa chochote, sitaki. Lakini mbona unakuwa hivi? Kwa nini unanifanyia hivi?
Sio hivyo, usinifanyie hivyo kipenzi.
Juzi nimekukuta na picha ukanikatalia, sawa. Leo tena nakukuta mtu anatoka kabisa ndani kwako, kweli?
Hapana, sio hivyo. Zile picha mimi sielewi kitu chochote kilichotokea. Naomba nielewe basi kidogo, please.
Hivi Shava, kwa nini unanifanyia hivi? Kosa langu mimi kukupenda eti?
Yaani mimi sielewi chochote. Yule amekuja tu pale na unamuona anaondoka pale. Yule ni rafiki yangu, sielewi chochote kile kipenzi. Mimi nakupenda.
Hunipendi, hunipendi, yani hunipendi kwa chochote, sitaki. Lakini mbona unakuwa hivi? Kwa nini unanifanyia hivi?
Nakuomba. Mimi nakupenda. Vipi, umefika muda?
Sio muda sana. Nimekuwa hapa tu kwa muda mfupi.
Ndugu yangu, umetoa ugomvi lakini.
Umegombana kimwili? Shida nini?
Shida ni picha. Hebu ngoja kidogo.
Huyu si ni Tunu, rafiki yako?
Ni yeye kaka.
Tangu lini nimefikia huko?
Sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Ila ilitokea mistake tu kwa usiku mmoja. Na haya yote aliyosababisha ni yeye.
Shava, kwa picha hizi lazima tu mngegombana.
Lakini yeye ndo chanzo haya yote. Na ndio maana inakuwa hivi, kimwili hanielewi kabisa. Na leo ndo limekuwa kubwa zaidi ya hizo picha.
Unamaanisha amekukuta naye chumbani?
Si chumbani. Wamepigana kikumbo njiani hapa hapa nyumbani.
Mi hapo cha kukushauri, itabidi umuombe msamaha cha kwanza. Halafu cha pili, mwambie ukweli.
Kaka, hivi unahisi nikimwambia ukweli utakuwa ni msaada zaidi?
Yeah. Mi nadhani ukweli ndio kila kitu. Ikiwa atatambua kwamba ulishawahi kufanya mistake, huenda before kabla hujakuwa naye, ni rahisi zaidi kukuamini na kaona ni vitu ambavyo vishapita tayari. Lakini pia punguza ukaribu. Hebu ondoa ukaribu sana na Tunu, kwa sababu endapo ukiendelea hivi na hivi, kashaanza kuona vitu kama hivi, hawezi kuamini kwamba huyo ni rafiki yako. Basi mtaendelea kugombana kila siku, itapelekea kuachana pia. Kwani uone ni muhimu kumwambia tu kweli.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kuifuatilia ili kwa undani zaidi.
Okay. Mimi nilikuwa nimekuja ili kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze. Unajua pale nyumbani kuna mgeni.
Umeoa kaka?
Hapana. Alafu najua siku nyingi huji kunitembelea. Sijaoa, ila kuna dada mmoja nimempa hifadhi pale.
Ndiyo.
Ni kama tu nimemsaidia. Si unajua mimi mwenyewe ni mtu wa kutoka toka sana. Kwa hiyo niko naye pale. Kwa hiyo hata siku ukija usiponikuta ukamkuta yeye usishangae. Sijui ukasema tena, hey, umeoa au hey, jamaa kahama bila kunipa taarifa au
Chumba kimoja kile kaka. Mnaishi vipi pale ndani?
Hapana. Si unajua mle ndani kuna kile kisofa changu alafu kuna godoro. Kwa hiyo analala kwenye godoro, mimi nalala kwenye sofa. Au kama unataka nimlete hapa umpe chumba, lakini sasa sijajua.
Kaka pamejaa hapa. Ndani pamejaa.
Najua tu pamejaa. Wake vijana bwana hamueleweki nyinyi. Hamueleweki. Lakini pia nilikuwa nataka tutoke. Kama utakuwa na nafasi, nataka tuelekee kule chini kule center. So unajua kule nimechukua kijisehemu pale, nilikuwa nataka nirekebishe banda la kuuza matunda. Kwa hiyo ukiona nimekupiga kilungu cha shilingi 15,000, wewe nisaidie tu, alafu tutarudishiana huko mbele.
Kiukweli naumia sana kuhusu mpenzi wangu Shava. Lakini mimi siwezi kugombana na wewe. Huenda wewe unampenda sana kuliko mimi.
Labda nikupe pole tu kwa kuingilia mahusiano yetu.
Kwani mimi na Shava ni wapenzi wa muda mrefu kabla ya wewe kuwepo. Lakini Shava anapenda sana kubadilisha wanawake, na mimi ndio mwanamke pekee ninaweza kuvumilia madhaifu yake, na nampenda sana.
Hapana, sio kweli. Shava nimekuwa naye muda mrefu sasa, na hajawahi kunionyesha kama ana mwanamke mwingine, na kama ingekuwa ni kweli ningeshaona tangia kipindi cha mwanzo.
Basi nikupe pole kwa kuwa ulikuwa kipofu wa mapenzi hadi usiweze kuona unaishia naye wewe bwana wako. Na mimi siwezi kumwacha na nampenda sana, maana wewe unaonekana ulimrubuni tu ukumpenda.
Basi sawa, ushasema uachani naye, na mimi nimekuachia, baki naye.
Jamani, pole. Basi rudi tubaki naye wote.
Kaka, kwani tusilale tu wote hapa kitandani? Au basi mimi nilale hapo, wewe lala kitandani.
Kendi, wewe ni mgeni, unapaswa kulala hapo, alafu mimi nitalala hapa. Mbona hata hivyo hapa ni pazuri tu.
Hamna kaka. Wewe njoo tulale hapo. Afu mimi nilale hapo. Isitoshe mimi nimeshazoea.
Kendi, hapa ni pazuri, mbona siku zote nalala hapa, mbona hamna shida? Alafu unajua hapa ni sana hapa.
Kaka, unajua wewe unavulala hapo, afu mimi nalala kitandani. Najisikia vibaya. Kwa hiyo ni bora uje tukalala tu wote. Kama itakuwa ni shida kwako, wewe utageukia kule, mimi nitageukia huko.
Kendi,
Kaka Gama, acha kuwa mkaidi.
lakini hapa ni pazuri Kendi, hapana shida, ni sawa na hapo. Anyway, basi ngoja nifanye kuulizisha basi.
Njoo tulale. Njoo na hiyo shuka.
Shava, umenidanganya sana vya kutosha, na sihitaji tena kuendelea kudanganywa na wewe. Kwa nini hukuniambia mapema? Afu kama ulikuwa unipendi, ungeniambia tu. Mimi nisingekukabidhi moyo wangu. Kwa nini unanifanyia yote haya? Kosa langu mimi kukupenda eti?
Kimweli, mimi unanionea tu. Sina mahusiano yoyote na yule dada. Na yeye alikuwa ni rafiki yangu tu. Na tu. Mbona kama hauko sawa? Mimi naona kabisa haupo sawa. Alafu unaniambia uko sawa?
Hapana Shava, naomba unisamehe, kuna kitu nataka kukwambia.
Sema. Tangu lini wewe unaniogopa mimi? Mbona kama unanitania sasa? Wewe kuwa huru tu. Sema. Niambie.
Napenda sana. Nashindwa kuzuia hisia zangu.
Tunu, kama mambo yenyewe ndio hivi, utanisamehe. Tangu siku hiyo mimi na yeye hatuelewani kabisa.
Shava, kwa nini hukuniambia siku zote hizo? Mpaka leo imekuja imekuwa hivi. Au unanidanganya ili mradi nikuamini?
Ama kweli mwanamke ni mwanamke tu.
Kwa nini?
Unajua sijawahi kupanga namna hii kwenye kichumba. Yaani pamependeza hadi panavutia. Unajua sijawahi kufanya hivi.
Hamna, kawaida tu.
Yaani panashawishi kabisa, unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ila si wanaume bwana. Maisha ya ubachela hatari. Nakuje. Ah, Shava.
Vipi kaka?
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Vipi?
Bwana. Ah, safi.
Za tangu jana.
Nzuri bwana.
Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Asante.
Tena umefanya vizuri umekuja Shava. Huyu ndo yule dada ambaye nilikwambia jana. Ndo niko naye hapa. Kwa hiyo ulikuwa umfahamu. Sasa hivi nadhani umfahamu. Kendi.
Abe.
Huyu anaitwa Shava. Ni rafiki yangu. Kwa hiyo muda wowote ambao anaweza kuja hapa, labda kama ana shida, kwa hiyo usije ukamshangaa ukasema sasa huyu vipi huyu? Ah, huyu ni ndugu yetu Shava, ni dada yetu.
Okay, sawa. Nafurahi kukufahamu Shava.
Na mimi pia.
Tena umezaliwa pazuri, ndio tulikuwa tunaandaa chai.
Shukrani.
Vipi tayari?
Bado kidogo tu sasa hivi kinaiva.
Ngoja nifuatilie masuala wakati.
Usijali baba.
Ah, umeanza bwana.
Mimi nilikuwa napita tu.
Ah, bwana.
Kweli tena.
Tunapata chai then tunaondoka.
Niko vizuri, hapa ni nyumbani. Usiwe na wasiwasi kaka.
Ah, lakini haitachukua muda.
Hapana, kuna sehemu na wale.
Okay, sawa. Basi acha nikusindikize alafu narudi. Naenda kuja na mkate.
Sawa.
Sawa, narudi. Basi natoka.
Dada, kwa hiyo kidogo.
Karibu tena.
Kimweli. Hivi unajua fika kuwa mimi nakupenda sana? Wewe ni mwanamke ambaye unaniwezea sana, na ndio maana sitaki hata kutoka kwako. Nakupenda sana Kimweli. Naomba uniamini katika hili.
Sio kwamba mimi sikuamini Shava, ila tatizo ndo unanichanganya.
Nakuchanganya kivipi Kimweli? Alafu sikia. Mwenzo nimekumisi sana. Natamani leo uje nyumbani, maana kuna zawadi nzuri nimekuandalia kwa ajili yako kipenzi.
Sawa, sawa, nitakuja.
Wewe king'ang'a eh?
Mimi sio king'ang'a.
Kumbe
Wewe ndio king'ang'a unayeng'ang'ania mabwana za watu. Unamng'ang'ania Shava aliyakuwa hakupendi. Nyio mjaruta mpalamia ukuta mjalana mpalamia mabwana eh.
hey. Hey, pole sana wewe kipofu na mjinga wa mapenzi. Unamng'ang'ania Shava. Hivi unafikiria kusaliti? Anakupenda sana wewe. Na vipi kuhusu Fatuma mama Miogo na dadako Tresha? Sasa nadhani unanijua vizuri sana mimi nikiamua kufanya shengesha zangu. Si unakumbuka zile picha zile? Safari hii nitakuletea, japo najua za safari hii ni za uchungu.
Gama, mi naona inatosha kabisa kunisindikiza. Ila ninachokuomba kwa makini sana na yule dada, kwa sababu kuishi na mtu ambaye umfahamu inaweza kukuletea shida baadaye.
Mi labda nikuondoe shaka tu katika hilo, kwa sababu kuhusu dada, kiufupi taratibu zote za kiserikali mimi nishafika kwa mjumbe na watu wote majirani wanatambua kwa anaishi na mtu pale. Kingine niko kwenye mchakato wa kumtafutia kikazi ambacho kinaweza kumsaidia kupata vishilingi 100-200, ambapo kama nitamsupport kupata chumba basi asiwe na shida au changamoto ambayo inaweza kumwathiri. Nilishindwa kwa kweli kushindwa kumsaidia yule dada kutokana na mazingira ambayo nilikutana naye mimi. Isingekuwa rahisi kiubinadamu hata ingekuwa ni wewe. Ila nadhani naandaa mazingira mazuri tu ya yeye ajitegemea, alafu na mimi nibaki.
Sawa kaka, nimekuelewa, lakini kuwa naye makini sana, si unajua sisi binadamu.
Sijali bwana.
Mchongo hautakiwi kufeli. Hii ni video yake kweli, hakikisha mchezo unapendeza.
Kwani bosi una wasiwasi na mimi?
Sina wasiwasi na wewe, ndio maana nimekupa kazi yangu.
Sawa, usijali, ila kikubwa zingatia maokoto. Si unajua bado unakudai.
Sasa kuhusu pesa mimi si nitakupa ile na hii nitaunganisha kwa pamoja.
Bosi hata usijali kama una, usiwe na wasiwasi. Si unajua wewe ni mwanamke mzuri. Alafu hivyo ndo vitu ninavyopendaga. Wanawake wenye nyashi.
Unaanza masiara yako. Na wakati nilishakwambia usichanganye hivyo vitu. Unaita masiara kwenye ukweli, utakuja kuniharibia siku moja kazi wewe ujue. Shika basi. Hebu nihakikishe kwanza.
Ndio hii hapa video. Sawa. Ondoa shaka bosi, ila kikubwa zingatia maokoto.
Mimi nitakufanikishia kila kitu, vyote tutamaliza kwa pamoja.
Au tumalizane kwa pamoja. Okay, see you.
Wetunu,
Umenimisi leo mpaka umeamua nitafute.
sikiliza nikwambie mpuzi. Kuanzia leo sitaki nikuone kwangu. Mimi na wewe urafiki hakuna tena. Na ukiendelea tena nitakuja nikupasue pasue. Sihitaji tena urafiki na wewe na sihitaji tena uje kwangu.
Shava, kwa jinsi ninavyokupenda natamani unipige, unipige kweli kweli. Nitafurahi kwa kuwa nitakuwa nimepigwa na mpenzi wangu. Alafu mimi na wewe sio marafiki. Mimi na wewe ni wapenzi tangu siku ile. Wewe ni kaka mzuri sana na ni mtamu pia.
Alafu usisahau suni na zawadi yako.
Kimwili mambo.
Safi.
Uko poa?
Ndio niko poa.
Ah. Unajua waga naonaga kuna malaika mgeni kutoka kwa Bwana anapita pita mitaa. Nika najiuliza yule pale malaika ni nani, kumbe ni wewe hapo. Unajua sisi watu tunaosali TAG, mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo nimelala nimeota nikakuota wewe. Yaani moyo wangu umedondokea kwako, imagine.
Umemaliza kuongea bado unaendelea?
Ah. Yaani mimi hapa nakupenda. Sawa? Nataka twende kwenu nikakutambulishe.
Kwetu?
Umejuaje?
Kwa hiyo chizi. Hivi nikuulize kwanza kitu. Hivi unavyojiona hivyo wewe, huo ujinga ujinga wako unaoongea, mwenendo wako unaotembea, maisha yako unayoishi, unaweza kuwa na mimi kweli?
Umejuaje?
Kazi ipo. Sasa sikia nikwambie kitu. Iwe mwanzo na mwisho. Si umenielewa? Popote utakaponiona, fanya kama unijui. Sasa ole wako unisimamishe, nitakachokufanya utajuta kunijua.
Da. Angenipa tu ila nazi nichovye chovye. Da, maskini.
Kaka, umewahi?
Ya, nimewahi, haikuwa mbali. Ila nimefanikiwa kwa kiasi chake. Shika hii. Hiyo simu utatumia.
Asante kaka. Lakini mimi siwezi kutumia hii simu.
Bwana wewe, hapa unabonyeza hapa. Hapa ukibonyeza hapa, nikikupigia utaona itaita, unavuta namna hii. Unaona? Inakuwa unyama. Unaona mambo haya? Fundi kasharekebisha kila kitu kiko sawa. Sasa mimi nataka kutoka. Alafu sina uhakika kama naweza nikarudi leo au kesho. Ila kwenye drawer pale kuna pesa. Kwa hiyo utatumia kwa leo. Kesho kama sitakuwa nimerudi basi nitakutumia pesa nyingine. Sawa?
Sawa kaka.
Kwa hiyo mimi ngoja nijiandae hapa niondoke kwa sababu watu wenyewe shatoa mchongo wenyewe haraka haraka au wasije wakagairisha. Ndio tena binadamu.
Safari njema. Mungu akutangulie katika safari yako.
Sawa. Alafu nimekumbuka. Naondoka. Jitahidi sana kuwa makini. Si unajua mji wetu wenyewe. Ukitoka funga mlango vizuri, nenda kwenye mambo yako, ukirudi hivyo hivyo. Kwa makini.
Sawa kaka, usijali.
Si unajua mji wetu.
Nikusindikize?
Hapana, ngoja bwana mimi niwahi.
Washa data, nimekutumia zawadi niliyokuahidi WhatsApp. Enjoy kipenzi.
Nani? Nani?
Yeah. Kendi. Kendi.
Niko chooni, tumbo inaniuma.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you've dialed is not available at present. Please try again later.
Sitaki kusikia neno lolote kutoka kwako. Naomba uniache. Kuanzia leo, futa namba yangu.
Nini shida? Kama tumbo limezidi, amka umeze dawa.
Hamna, usijali, nitapoa.
Kendi, nimekuambia kama tumbo linauma sana, amka ukameze dawa. Unaangalia picha chafu. Kendi, nini hiki? Hebu toka, toka, toka.
Mimi nimezidiwa.
Kendi.
Nisaidie hata kidogo.
Hebu acha masiara basi, hebu lala kwanza. Kendi, hebu nisikilize basi. Nisikilize basi.
Naomba uchape hata kidogo.
Kendi, hebu acha mambo yako bwana, hebu tulale usiku sasa hivi.
Kaka, mimi nimezidiwa.
Kendi.
Nataka uchape hata kidogo.
Kendi, hebu acha masiara basi. Kendi, nisikilize basi Kendi. Kendi.
Kaka, naomba nisamehe sana kwa hiki kilichotokea.
Kendi, haujanikosea na wala wewe haupaswi kuniomba mimi msamaha, ila mimi naomba unisamehe.
Hapana kaka, makosa yangu.
Hapana, nadhani mimi ndo makosa yangu, haikupaswa kuwa hivi.
Ni shetani tu alinipitia.
Basi tufanye tumekosea wote, naomba unisamehe.
Hapana kaka, mimi ndo mwenye makosa.
Tumekosea. Naomba unisamehe.
Nani jamani, utakuja kutuvunjia milango.
Sikiliza nikwambie mpuzi. Leo nimekuja kukuonya kwa mara ya mwisho. Ukiendelea tena nitakuja kukufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa maisha yako yote. Sijui unanielewa?
Shava, hii haijaisha mpaka iishe. Na hata ikichanika itaendelea kupigwa hivyo hivyo. Wewe si ulisema mimi sijaumbwa kwa ajili yako? Sasa nataka nikufundishe jinsi gani watu hutengeneza njia pasipo na njia. Ikishindikana kutema, utaimeza hata kama ya mchungu. Alafu siku nyingine ukija ukweni, njoo na adabu.
Mpuzi wewe. Yaani mimi naongea na wewe alafu unanifungia mlango au sio? Sasa nitakuja nikuonyeshe kubabake. Nitaubeba hata huu mlango hapo kudadeki. Sasa nitakachokuja kukufanyia wewe, hutakuja kuamini maisha yako yote.
Makumaiso. Akuma di akonachi. Huh? Akuma de ubako nyayanko. Ajing pasumje. Huh? Ajin so to me de wutu kwan boni. It be so simple to forget who you are, desire fi change your sanity. It be so simple to lose your way. Nyame mesewa so me move. Jimmy free, makumane maji. Oh, menje mi mo. Oh, makumane maji. Akuma kume.
Kendi, hebu acha mambo yako bwana, hebu tulale usiku sasa hivi.
Kaka, mimi nimezidiwa.
Kendi.
Nitakuwa chapati kidogo.
Kendi, hebu acha masiara basi. Kendi. Kendi, sikiliza. Si Kendi. Usiniogope tena.
Sawa. Basi unaweza kwenda kuteka maji.
Oh, Shem. Karibu.
Hivi rafiki yako ananichukuliaje?
Vipi, kuna shida?
Simu zangu napiga apokei, mwisho siku kaamua kuzima hadi simu.
Sifikiri kama anaweza kukufanyia makusudi. Huenda ikawa ni tatizo la kimtandao au simu ikawa imezima.
Mimi ananikera. Ningekuwa mgeni si angenipoteza kabisa.
Hapana bana. Vipi, nikupeleke au utapumzika hapa hapa ndani?
Mimi naona nipumzike, afu tutampigia simu atakuja kunichukua.
Basi sawa. Karibu.
Simu yako ilikuwa inaita sana, lakini namba ngeni. Vipi? Kuna tatizo?
Hapana, natoka mara moja.
Lakini chakula tayari. Ni vyema ungekula kwanza tena ndio uondoke.
Wewe kula tu, alafu cha kwangu nibakishie. Nikirudi nitakula.
Gambo. Unajua mimi ni mpenzi wako. Kwa hiyo unapokuwa unanijibu shortcut kama hivi, najisikia vibaya.
Sawa, nimekuelewa. Kuna jambo naenda kulisolve mara moja. Nikirudi tutaongea vizuri. Sawa.
Ah, shoga yangu. Nimefika kwa kivurugi wangu, asubiri aje tu kunichukua. Karibu.
Kwa hiyo umenipigia simu hadi nje nimeona huyu mara yako, si ndio?
Kimwili, naomba unisikilize.
Niache.
Ah, shemeji. Ah, samahani. Unachokiwaza uende kama sio sawa. Huyu ni mwanamke wangu. Dada yako huyu. Kwa hiyo usimlaumu Shava. Hey. Oh, shemeji, samahani. Kwa naomba niongee na Shava mara moja. Alafu wewe tukute ndani. Ah, bwana. Sinene. Vipi? Hujaongea chochote na mwanamke wangu kwamba kuna mwanamke mwingine nyumbani?
Sijaongea naye chochote, kila kitu kiko sawa kaka.
Okay, sasa sikiliza. Hapa mwanangu nataka tufanye juu chini kipatikane chumba.
Chumba tena muda huu?
Wewe mwenyewe unaelewa mazingira kule mtaani, unaelewa eh? Yule mwanamke haya, huyu nikimchukua nikimpeleka kule nahisi atanielewa yule. Okay, sikiliza. Wewe twende ndani tukazungumze. Alafu mambo tuyaweke sawa na nini, tunaona sasa hivi kanuna yule.
Basi sawa.
Hawezi kunielewa. Twende tukazungumze ndio aweke sawa.
Fresh.
Mbona umenuna? Haujafurahia kuniona?
Hivi ni mwanaume wa aina gani? Hauko kia na mimi.
Eti
Alafu ulikuwa hujui kuwa leo mimi nakuja?
hakuna haja ya wewe kuanza kulumbana na mimi kiasi hicho. Sijafanya makusudi. Ni kweli umepiga simu sijapokea, lakini ni kutokana tu na sehemu niliyokuwepo. Pia unatakiwa kutambua mimi ni binadamu pia na madhaifu yangu, lakini wewe ndo mwanamke pekee unayeweza kuyavumilia haya. Sasa ukiwa ni mtu wa kununa nuna kama hivi itakuwa haipendezi.
Mimi pia ni binadamu. Kuna muda utafika nitachoka.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa, ila tusifikie huko. Unajua binafsi mimi mwenyewe sipendi nikuudhi mpenzi wangu. Napenda ufurahi, napenda nikuone ukitabasamu.
Ulishindaje kuniambia kwenye simu kama nyumbani kuna mgeni?
Naomba unisamehe tu kipenzi. Nilishindwa kukuambia kwa sababu alikuja ghafla. Si unajua ni shemeji yangu yule. Alafu wakati mwingine jaribu basi kuniamini kipenzi. Mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Twende sebuleni ukamwombe msamaha dada wa watu. Twende bana.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Kimwili yupo?
Kimwili ametoka kidogo. Saidia nini?
Alikuwa ameniagiza, ndo nilikuwa nimemletea mrejesho kwamba alichoniagiza nimekikosa.
Sawa. Unaweza tu kaniambia mimi ni kaka yake. Kama kuna mzigo unaweza ukanipa, ila kama kuna maneno niambie, nitakuja kumwambia.
Alikuwa ameniagiza dawa ya kutolea mimba. Sasa yule mtu hayupo.
Sijakusikia vizuri. Amekuagiza nini?
Kwani wewe si kakake?
Mimi ni kaka.
Mbona mimi ameniambia wewe ndio ulompa hela ya kutolea mimba?
Mimi? Hebu niambie vizuri. Mdogo wangu ana mimba?
Ndiyo, mbona ana mimba tu kubwa?
Yaani hebu niambie, hicho nachozungumza ni cha kweli kabisa?
Kwani kaka, wewe kusoma hujui hata picha uone?
Haujaona dalili zozote zile za kuashiria mimba, kutema mate labda au kulalalala sana? Basi mimi naondoka, akija utamwambia nilikuja.
Kimwili,
Abe. Abe.
una mimba.
Mimba? Kaka, mbona mimi sina mimba? Kaka, kia Mungu mimi sina mimba kaka kia.
Kimwili, nimeacha kufanya kila kitu kwa ajili yenu, lakini nyinyi mmekuwa watu wa kuniangusha tu. Mnataka mimi kaka yenu nifanye nini ili mkae mnanielewa? Au niongee na makalio tuseme kwamba nikizungumza ndio mtanielewa? Dada yako alikuja hapa kwa ajili ya kusoma, akaondoka ana mimba. Lakini today nasikia habari zinanihuzunisha tena moyo wangu. Na wewe tena ni mjamzito. Kimwili, na wewe ni mjamzito.
Kaka, mimi haki ya Mungu mimi sina haki ya Mungu, namwambia Mungu mimi sina mimba kaka, niamini basi.
Kimwili, mtakuja kunifanya nionekane mimi nina roho mbaya. Kwa sababu hivyo vitu mnavyovifanya mimi nitagombana na watu. Watu watakuja kuniona mimi mbaya, nitakuja kuua mtu Kimwili. Nitakuja nimkamate mtu nimuue kwa ajili yenu.
Kaka, mimi sina mimba lakini kwani mimi sina mimba.
Mimi ni kaka yenu. Siwezi mambo ya kijinga yanatokea afu mimi nikawa nacheka. Kimwili, huyo mpuzi wako ninamjua. Ni yule ambaye nilikuwa nakutana naye vichochoroni chochoroni mnatekenyana tekenyana. Sasa mguu mosi, mguu pili kwa huyo mpuzi wako. Ongoza njia. Ongoza kwa mshenzi wako. Pia na wewe pumbavu, nakwambia ongoza kwa mshenzi wako, unakaa kaa unasubiri nini hapo?
Chakula cha leo kitamu sana.
Labda kwa sababu tunakula wote.
Nakuja. Ah, Shava. Niambie.
Kwa chumba kimepatikana, kwa kila kitu kiko sawa.
Ah, lakini chakula tayari.
Achana masuala ya msosi mwanangu. Si unajua madalali wenyewe ndugu yangu.
Sawa.
Chap chap.
Ngoja basi nibadilishe nguo kidogo. Au vipi? Dakika moja.
Baridi.
Lakini ungemsalimia ndugu yangu.
Babe, unaenda wapi?
Natoka mara moja.
Jamani. Mbona umekula kidogo sana? Si ungemaliza kula afu ndo uondoke. Na wewe ulogonga ni nani? Mbona ingie ndani?
Ni Shava ananisubiri nje.
Sasa angekuja kula.
Atakuwa kashiba.
Afu ndo uondoke. Maji ya unywe. Kunywa maji. Karibu. Karibu.
Nimekuja kukuona.
Umekuja kuniona? Sasa mbona unaondoka na hujaniambia chochote?
Wewe uko mjinga wewe, kwa mchezo. Unachua mimba kibwege kweli wewe. Unatoaje mimba kibwege hivyo ndakuja nikung'ata. Sogea huko mpumbavu wewe. Mdogo wako yuko wapi?
Taratibu sasa, mdogo wangu amefanya nini?
Nakwambia hivi mdogo wako yuko wapi? Namtaka mdogo wako hapa.
Kivipi yani?
Mdogo wako analeta pesa kisenge, yani anamtia mimba mdogo wangu mimi.
Sikia, naona tunaongea taratibu, tunaongea kistaarabu. Hiyo mimba imeingia lini?
Wewe unauliza maswali gani hayo mzee?
Sasa tunataka nijue.
Wewe na wewe ongea basi, unakuwa kama fala.
Hebu subiri basi. Tumia hasira. Hapo juu tunaweza tukawafaidisha majirani.
Bwana, hakuna kutia hasira. Namhitaji mdogo wako hapa nimfundishe adabu. Ikiwezekana mimi nimtie mimba hata kama ni wa kiume.
Hebu sikia ndugu yangu, unawapa faida majirani.
Mimi sikiliza majina yako mimi niusu, nataka mdogo wako hapa.
Sawa, yanazungumzika, tuongee basi, punguza hasira basi.
Kaka, hapa hakuna cha kuzungumza. Mimi ninachomhitaji ni mdogo wako tena.
Hey, hebu basi, tulie basi.
Wangu niachie, niachie, niachie bwana.
Tulie.
Niachie nakwambia hivi niachie mdogo wako nimfundishe adabu.
Tulia basi, tunaongea.
Mimi siwezi kutulia. Niachie mwanangu.
Tuongee kama wanaume.
Nakwambia hivi niachie.
Tuongee kama wanaume. Hebu sikia basi.
Nakwambia hivi niachie bwana. Anamtiaje mimba mdogo wako hapa anaishi kisasa?
Sikia.
Nakwambia hivi mniachie, niachie mwana.
Sikia basi. Sikia basi, kuna majirani hapa, tulie basi.
Niachie. Mimi majirani wako hawanihusu. Ukizungumzia majirani hawahusu kwenye kesi yangu. Kwani majirani walikuwepo kipindi mdogo wangu anashikwa mguu na naniliwa?
Hebu sikia.
Nakwambia hivi, hebu niache maji yako mwana.
Hebu sikia. Tulie.
Hebu niache bwana, niache.
Tulie basi. Tulie basi, tulie.
Niache bwana mimi niingie ndani.
Tuongee taratibu, yanaelezeka.
Hakuna, mimi siwezi kukusikiliza. Sawa basi nakuheshimu. Siwezi kukusikiliza. Mimi nataka mdogo wako.
Sawa. Hebu sikia, haya mambo yanazungumzika.
Sasa nitang'oa geti ili ujue.
Wewe hebu sikia basi. Sikia basi, sikia basi.
Nakwambia hivi.
Shem. Shem kama shem. Shemeji.
Pakalala.
Ah, Mwanangu, unajua nimechoka sana.
Jua kali. Tumetumia muda sana. Masaa mawili.
Shem, vipi? Mbona kama hivi?
Shem, nilikuwa nakuheshimu sana, lakini hadi umenidanganya.
Mbona sikuelewi Shem?
Feti. Kuna nini? Feti. Nini?
Usinishike. Gama, mambo yote tuliyofanya mimi na wewe, haya ndo malipo, si ndio?
Feti. Feti. Mbona sikuelewi? Please, naomba unisikilize basi mpenzi wangu. Kuna nini?
Kwa nataka unifanye mimi niwe mke wa pili, si ndio? Na sijui kama wewe mwenzio anajua kama una mke mwingine.
Feti. Naomba unisikilize mpenzi wangu. Unajua kabisa mimi jinsi gani ninavyokupenda. Siwezi kufanya upumbavu unaofikiria kwenye akili yako. Please, nakuomba tukae chini tuzungumze, tuyaweke sawa.
Siwezi kukusikiliza kwa chochote.
Shem, hebu msikilize hata kidogo tu mwenzio.
Siwezi kusikiliza Shem. Ningekusikiliza kipindi ulikuwa hujanidanganya.
Feti, naomba unisikilize basi mpenzi wangu. Ukitumia jaziba hapa hatuwezi kuelewana kivyovyote vile. Naomba tukae chini tuzungumze please, nakuomba.
Tena ukae kimya, siwezi kukaa chini. Nisikize nini tena? Siwezi kukuelewa kwa chochote.
Feti, unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Siwezi kufanya ujinga unaofikiria kwenye akili yako please. Naomba tukae tuzungumze.
Siwezi kukaa chini Gama.
Feti, nakuomba basi. Nakuomba mpenzi wangu, kaa chini. Please.
Pokea simu. Si anakupigia, pokea.
Hii simu hata nikipokea haiwezi kusaidia chochote. Please, nakuomba tukae chini tuzungumze. Nakuomba
Nipe simu. Naomba hiyo simu. Naomba simu. Umeona?
Feti, nakuomba mpenzi wangu, naomba unisikilize please. Unachokifikiria sio kweli mpenzi wangu. Naomba tukae chini tuzungumze, tuyamalize tu.
Siwezi kukaa chini. Sasa mwambie mpumbavu mwenzako hautoki humu bila kunipa nauli. Lazima unipe nauli na utatoka humu ndani.
Nani?
Hebu fungua mlango.
Mbona kaa ugomvi? Nani?
Fungua mlango nakuuliza nani nani?
Mbona kaa ugomvi?
Wewe unaona kuna amani hapa? Haya, huyo mbwa mwenzio uko ndani nimemkuta.
Mbwa. Mimi siishi na mbwa.
Mimi najua uko ndani uishi peke yako. Huyo mbwa mwenzio nimemkuta.
Ndo nakwambiaje? Mimi siishi na mbwa.
Sasa akija huyo malaya mwenzio, naondoka naenda nyumbani. Mwambie niletee nauli yangu, nataka kuondoka. Nahisi umenielewa.
Babe. Umerudi muda?
Hapana, sio muda sana.
Aha. Vipi? Jana ulala wapi?
Jana nimelala kwa Shaba.
Vipi, mbona ulikuwa upokee simu yangu?
Unajua jana tulienda sehemu kufanya kazi, sasa tulichoka sana na muda tuliotoka ulikuwa ni muda mbaya, kwa hiyo nikaona sio vyema kuja kukusumbua usiku ukiwa umelala. Na muda wote ambao umepiga simu ni muda ambao nilikuwa busy pia. Unajua tumefanya kazi mpaka usiku sana,
Aha. Sawa.
ikanibidi nilale tu kule kule, ila utanisamehe, ni usingizi tu, nilichoka, ila tungewasiliana tu.
Aha.
Ndio maana nimewahi hata sasa hivi nije nipumzike ili.
Gama, jana wakati unaondoka kuna mdada alikuja. Ni sura ngeni kwangu. Sikuwahi kumuona tangia nimefika hapa. Lakini pia alisema kwamba amekuja kuniona. Then akaondoka. Lakini pia leo asubuhi amekuja hapa na ameanzisha fujo sana. Huku akiita mbwa, sijui malaya. Lakini pia anahitaji uende kwake umpelekee nauli, anataka aondoke. Sasa nashindwa kuelewa, unamfahamu huyo dada au upoje naye? Nafikiria huenda akawa ni mkeo, lakini haukuniambia. Niambie sasa, una mke kwani?
Kendi, unajua mimi ni mwanaume, kwa hiyo ifikie muda tu nikuambie ukweli, ila kiufupi mi nilikuwa na mwanamke ambaye niliishi naye before, lakini akatoka. Alivyotoka basi mimi nikaanza kuishi mimi kama mimi. Kwa bahati mbaya au nzuri, amerudi. Kwa hiyo wewe jua tu nilikuwa na mwanamke, lakini pia sio mbaya. Wewe unapaswa kuplay part yako kama nafasi yako ipo sasa hivi. Sidhani kama kuna sababu tena ya kuanza kuumiza kichwa kwa ajili ya mambo mengine. Mimi sidhani kama kuna haja ya mimi na wewe kuendelea kulumbana ikiwa ushatambua. Kikubwa hapa ni kukaa safe basi. Ushatambua kuwa nilikuwa na mwanamke, basi nilikuwa naye. Wewe play part yako kama bahati mbaya na yeye play part yake kama mwanamke wangu.
Bahati mbaya? Unazungumzia bahati mbaya, si ndio? Gama, ni play part yangu, si ndio? Naye play part yake. Sasa tutaona kati yangu mimi na yeye nani ataiplay hiyo part vizuri.
Niache mimi nimechoka kwanza, nilale.
Hapa hakuna cha mjadala. Nachohitaji mdogo wake huyu nije kumfundisha adabu.
Mndegela, huko ni kuvunja sheria. Unamtaka mdogo wake na huyo afanye nini?
Nataka nimfanyie kitu fulani vya amazing, yani nimfanyie kitu fulani hivi.
Hapa mmefika hapa sehemu salama. Hakuna sheria itakayovunjika hapa. Wewe una mimba?
Wewe si unaulizwa?
Taratibu. Hatufundishi kupigana bwana. Kwa nini mnapigana?
Kaka, lakini si nilikwambia tangia nyumbani kwa mimi sina mimba, lakini
Wewe mjumbe, huyu mtoto ni mpumbavu sana. Leo rafiki yake alikuja nyumbani, kumbe alikuwa amemwagiza vidonge vya kutolea mimba. Tena alivyokuwa mjinga, eti anambia rafiki yake mimi ndio nitatoa hela ya hivyo vidonge vya mimba. Si mtoto mpumbavu huyu.
Kumbe hukumpima.
Sijampima.
Sasa una ushahidi gani kuwa huyu ana mimba?
Si rafiki yake kaja kuniambia.
Hapana, hatufundishi hivyo.
Ulitakiwa huyu ukampime hospitali, kisha ulete vyeti hapa ili nione kuwa huyu ana mimba au hana. Huo ni uvunjaji wa sheria. Mimi cha kukushauri, unatakiwa uende ukampime huyu, alafu ndio urudi hapa.
Yaani mjumbe hapo uko sahihi kabisa. Mimi mwenyewe nilijua tayari baba ameshampima mdogo wake na amekuja hapa na vitu ambavyo vinaelezeka. Mimi sikujua kama hawajapima. Sasa na mimi kama mdogo wangu kweli ukienda kumpima mdogo wako, ikaonekana mdogo wako kweli ana ujauzito wa mdogo wangu, niko tayari kuhusika kwa hili. Ila kama akikuta hana ujauzito mjumbe, nadhani mimi nitakuwa sina kosa hapo tena.
Ni kweli kabisa. Mimi cha kukushauri kijana, unatakiwa uende hospitali ukampime huyu binti, kisha ulete vyeti hapa. Sawa?
Twende bana, twende, inuka twende.
Jamani, sasa umeona sasa hasira hizo mjumbe. Hasira za nini sasa? Mtu ndo anyenyuke bila taarifa. Tena mjumbe bwana, mimi na ndio maana nitoka na shukrani. Lakini pia mimi mjumbe unanielewaga kwa mtaani. Mimi sio mtu wa ukorofi korofi.
Ndio.
Na sio kwamba mimi namtetea mdogo wangu mara nyingi sana, hata mimi najaribu kuongea na mdogo wangu kwamba upuzi upuzi anaofanya mtaani, unajua ni mwanafunzi yule. Aache. Unaelewa? Lakini kwa hili mjumbe, kama kweli mdogo wangu atahusika 100%, niko tayari kushughulika naye. Kama hatahusika mjumbe, naomba na usimame kwenye sheria, hamna cha kupewa rushwa, hamna cha nini. Mimi mwenyewe niendelee na mambo yangu. Pia umemruhusu aende kapime. Lakini mjumbe, mimi kuna shughuli zangu za maisha ya kila siku inabidi niendelee kufanya. Kama watakuwa wamerudi utanipigia simu au mimi nitakupigia mjumbe, na kuomba kwa hilo.
Basi usijali, hilo limeisha kabisa.
Basi sawa mjumbe, basi. Kwa mimi niende.
Sawa.
Shukrani sana.
Haya.
Kendi, kwa nini usikae? Kendi, nimekuita hapa ili tuzungumze, na katika hili nisingependa uwe na mtazamo tofauti na mimi. Kwa ufupi tu ni kwamba nimekutafutia chumba na tayari nishakilipia, kwa hiyo natakiwa kuhamia kule.
Umenitafutia chumba? Sijakuelewa unamaanisha nini? Yaani unanitafutia chumba hapo hapa nakaa nani?
Kendi, mi nadhani nimeeleweka kabisa vizuri tu. Sidhani kama nimetumia lugha ngumu ambayo unaweza ukashindwa kunielewa. Nimesema nimekutafutia chumba, nishakilipia, unatakiwa kuhamia kule. Sasa kipi ambacho hujakielewa?
Hivi Gama, kwa hiyo unachukuliaje mimi? Eh? Unaona mimi ni mtoto mdogo sana, si ndio? Vipi kuhusu yale tuliyofanya? Mimi na tushakuwa kitu kimoja sasa hivi. Huwezi ukaniambia eti nihame. Kama tunahama tuhame wote.
Hivi unakisikia kweli unachokizungumza? Unajielewa kweli wewe? Yaani eti twende tukaishi wote. Hiki nishakizungumza toka asubuhi kwamba mimi nina mwanamke ambaye ninampenda na nina malengo naye ya muda mrefu. Unaniambiaje kwamba eti twende tukaishi wote? Halafu kilichotokea ilikuwa ni just a mistake. Ilikuwa bahati mbaya, haikuwa makusudi. Kwani mimi na wewe tushawahi kutongozana tukasema kwamba okay, wewe ni mpenzi wangu, tumependana, tunaweza tukaishi wote? Ni lini?
Nisikize nikwambie mwanaume. Mimi sio chizi. Mimi nina akili zangu timamu. Hata kama ilikuwa bahati mbaya, lakini kumbuka wewe mwenyewe uliniambia nisikuogope tena. Sasa nakwambiaje? Hapa sihami.
Kendi, kwanza naomba unielewe hiki ninachokizungumza. Nimekuita sio kwamba nije nikuombe kwamba utahamia au hautohamia. Nimekuita nije nikujulishe ni kwamba chumba kishapatikana, nishakulipia. Halafu wewe mimi nilikusaidia tu. Sawa? Unapaswa kushukuru hata hiki nilichokifanya kwako. Ulikuwa unalala nje, lakini nimefanya yote haya kama binadamu, eh? Kwamba nikusaidie, nimekusaidia, imetokea ajali, basi ilikuwa ajali, unapaswa tu kuchukulia kwamba hiyo ilikuwa ni ajali. Hayakuwa mahusiano. Hebu jaribu basi kuwa na uelewa kidogo.
Sasa nakwambiaje? Iwe bahati mbaya, iwe bahati nzuri, mimi humu ndani sitoki.
Kendi. Kendi. Mimi natoka.